Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo, tutasoma neno kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19 hadi mstari wa 20. Somo letu litakalokwenda kutuongoza katika wiki hii ni vita ya hatima. Vita ya hatima. Na mstari mkuu unaotuongoza ni kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19 hadi 20. Neno la Mungu linasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tuketi. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya nafasi hii, kwa ajili ya asubuhi hii, kwa ajili ya fellowship hii, kwa ajili ya mahali hapa. Majina yangu ni Johanitha Jeremiah, ni mwalimu wa neno la Mungu, ni mkufunzi wa masuala ya vijana, lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya Visionary Youth Organization. Ni taasisi inayoshughulika na masuala ya vijana, kuwajengea vijana uwezo kupitia miradi, kupitia kutoa elimu na kupitia shughuli za kijamii. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ni mwanzilishi wa kampuni ya J Smart Digital. Huko tunajihusisha na masuala ya digital na masuala ya teknolojia. Kwa hiyo karibuni sana siku ya leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya vita ya hatima. Kwa wiki iliyopita tulisikia kwa habari ya vita ya hatima kwenye jina, kwamba jina lako lina uhusiano upi na hatima yako. Sasa leo natamani tukaendelee kujifunza kwa habari ya vita iliyoko katika hatima. Kuna mambo machache ambayo natamani uweze kuenda nayo. Kadiri tunavyoenda tutaendelea kujua zaidi. Kitu cha kwanza, kila mtu unayemuona ana kusudi la kuwepo kwake. Kuna ile kusudi ambayo ilimfanya Mungu akamuumba na akamweka. Hata kama unamwona ni mtoto mdogo, kuna kusudi ambalo Mungu amemwekea ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine, kusudi halitengenezwi, ila kusudi linagunduliwa. Kusudi halitengenezwi, ila kusudi linagunduliwa. Na maisha yoyote nje ya kusudi yanakuwa yanapoteza ile maana ya maisha. Kwa hiyo pale unapogundua kusudi lako ukaanza kuliishi, hapo ndipo unapoanza kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lile kusudi ambalo Mungu alikuumbia ndilo linalomfanya Mungu aendelee kukutafuta na kukuangalia kwa jicho la utofauti. Yaani lile kusudi, ile sababu ya kukuumba ambayo Mungu alikuumbia ndio inamfanya kila siku aendelee kukutafuta. Hata ukipitia wakati mgumu, hata ukipitia nyakati za kukata tamaa, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa sababu gani? Anaangalia kusudi aliloweka ndani yako. Ni kazi gani aliyokupa kuja kufanya hapa duniani? Hicho ndicho Mungu anachokiangalia. Na unaweza ukasoma kitabu cha Isaya sura ya 49 mstari wa 16. Pale atakayepata anaweza akatusomea Isaya sura ya 49 mstari wa 16.
Tazama, nilikuchora katika tanga za mikono yangu, hatua zako ziko mbele yangu daima.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ametuchora. Kwa hiyo hatua zako zote Mungu anazijua. Hata kabla haujazaliwa Mungu anazijua hatua zako.
Na hizo hatua zako ndizo zinazomfanya aendelee kukutafuta, aendelee kila siku kuweka mkono wake juu yako. Lakini pamoja na kwamba wewe unayo hatima, lakini adui anaitafuta hiyo hatima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kwamba Mungu ameshakuwekea hatima, pamoja kwamba Mungu ameshakuwekea kile kitu ndani yako ambacho ulizaliwa nacho, lakini bado adui anaitafuta hiyo hatima na anainua vita ya kila namna ili kukutoa kwenye ule mpango wa Mungu. Kwa hiyo tunapozungumzia kusudi, kusudi ni ile sababu iliyokufanya wewe ukaumbwa. Mungu amekuita wewe kuja kufanya nini? Aliona upungufu gani hapa duniani akasema na tumfanye huyu mtu. Lakini tunapozungumzia hatima ni ule mwisho. Mwisho wako utakuwa vipi baada ya kuishi hili kusudi? Mwisho wako ni upi? Hatima yako ni ipi ambayo utatimiza kupitia lile kusudi lako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo vitu tutakavyoangalia katika hii wiki, tutaangalia kuhusu hatima na kusudi, lakini tutaangalia namna ya kugundua kusudi. Kuna watu wako hapa lakini ukimuuliza kusudi lako ni lipi hajui. Lakini tutaangalia hiyo vita ya hatima iko kwa namna ipi na tunaweza vipi kusimama ili kuishinda. Kitu kingine tutakachoangalia, tutaangalia kusudi na uwezo. Kusudi na uwezo, vitu ambavyo Mungu amekupa ili kutimiza kusudi, ili ufikie hatima yako. Tutaangalia kusudi na uwezo, tutaangalia kusudi na nafasi, tutaangalia kusudi na watu, tutaangalia kusudi na majira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tunasema vita ya hatima ni hatari sana ikiwa utashindwa kugundua kusudi lako, utashindwa kuigundua hatima yako, na adui akakutangulia kujua hatima iliyoko ndani yako. Hapo ndipo vita inapoanzia. Hapo ndipo vita inapoanzia. Kwa kupitia hili somo natamani ujue kuhusu hatima, ujue kuhusu kusudi, ili usimame katika nafasi yako. Kuna matatizo mengi leo tunayaona kwa sababu watu waliopewa kufanya vile vitu hawako kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna kitu unatakiwa ukifanye, haujasimama kwenye nafasi, basi mambo yanaenda ndivyo sivyo. Kushindwa kusimama kwako, kuna watu wengi sana ambao wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyepewa kusudi kwa ajili yake. Kile kilichoko ndani yako ni kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo ile kugundua kusudi lako la kuishi itakufanya uweze kuishi maisha yenye matokeo. Kitakufanya uweze kuishi mapenzi ya Mungu. Kitakufanya uweze kupata baraka za Mungu alizoandika kwenye maisha yako. Tumeanza kwa kuona kutoka Mwanzo sura ya 37 mstari wa 19. Hizi ni habari za Yusufu. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona ndoto zake zitakuwaje. Pale kilichokuwa kinapigwa vita sio Yusufu, kilichokuwa kinapigwa vita ni ile ndoto kubwa aliyokuwa nayo. Yusufu alikuwa amewekwa kwa ajili ya Israeli. Yusufu alikuwa amewekwa kwa ajili ya lile taifa. Lakini unaona hawa ndugu zake wanainua vita. Na kitu alichokuwa anataka kupiga pale sio yeye, hapana, kwa sababu kwa wakati ule alikuwa mdogo, hana mwelekeo wa maisha, hana pesa, hana nini, hana cheo, lakini kile kilichokuwa ndani yake ndicho kilichokuwa kinapigwa vita. Kwa hiyo hata wewe leo hii unatakiwa ujue kwamba kile kilichoko ndani yako ndicho kinachopigwa vita. Na bahati mbaya sana watu hawajui ndani yao kuna nini. Bahati mbaya sana watu hawajui ni nini ambacho Mungu amewaitia kuja kufanya. Na hapo ndipo vita inapoanzia. Kwa hiyo unaweza kuona unapitia magumu, unapitia changamoto, unapitia majaribu, usipojua chanzo, usipojua kusudi lako, usipojua hatima yako, itakuwa ni rahisi sana kutoka kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini ukijua kwamba mimi ninayo hatima fulani, kuna ukuu fulani ambao Mungu ameuandika, itakupa nguvu hata katikati ya kutokueleweka, hata katikati ya changamoto utaweza kusimama. Vita hii ya hatima haijaanza leo. Tumemwona Yusufu, lakini nataka nikuonyeshe chanzo cha hii vita ya hatima ilianzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuone ili tutakapokwenda kusema vita ya hatima uelewe hii vita ilianzia wapi. Hii vita tunaiona kuanzia mwanzo, lakini hata kwenye kitabu cha Ufunuo tunaiona hii vita. Katika kitabu cha Mwanzo tutakwenda kusoma kwa habari ya vita ya hatima, na tunamuona Adamu wakati ambapo Mungu amempa kusudi. Alipompa ile kusudi akamweka kwenye ile bustani, alimpa na mwanamke wa kumsaidia. Lakini adui alichokuwa anatazama pale, anatazama hawa watu wakisimama kwenye nafasi zao, wanadamu watakuja kuishi katika mapenzi ya Mungu. Sasa ninafanyaje ili niwatoe kwenye nafasi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vita hapo ndipo ilipoanzia. Tunamuona adui anakuja na mrubuni yule mwanamke, anampa tunda, na mwisho wa siku wanafukuzwa kwenye ile bustani. Hiyo ilikuwa ni vita ya kwanza ambayo adui anapigana juu ya hatima za watu. Pale adui alikuwa hawalengi Adamu na Eva tu. Hapana, ila alikuwa anatazama kizazi chao, watu watakaokuja kutoka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vita ya kwanza tunaiona kutokea pale katika bustani ya Edeni. Lakini ile vita haikuishia pale. Ile vita haikuishia pale. Ile vita iliendelea kutafuta uzao wa yule mwanamke. Na ndiyo vita tunayokuja kuiona inakuja kutokea hata wakati wa kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Hiyo vita ilitokea. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana, tunamwona mwanamke ambaye ana uchungu. Na yule mwanamke alipokwenda kujifungua, joka likatokea. Lilipotokea, lengo lilikuwa ni limmeze yule mtoto ambaye alikuwa ni mkombozi wa ulimwengu, kwa sababu linajua ziko hatima ndani ya yule mtu, amekuja kukomboa hatima. Na tunamwona Mungu anamsaidia yule mwanamke. Kilichokuwa kinatafutwa ni hatima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vita nyingine tunaiona hata kwa uzao wa kiume, wakati wa kuzaliwa kwake Musa, hata wakati wa kuzaliwa kwake Yesu. Tunaona inatolewa amri ya kwamba wauliwe watoto wote wa kiume. Kwa nini wauliwe watoto wote wa kiume? Kwa nini? Kwa nini wauliwe watoto wote wa kiume? Wakikosekana watoto wa kiume, jamii itakuwepo? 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 Si ndio hivyo? Hii vita inaendelea hadi leo hii. Leo hii unaweza ukashangaa mbona mambo ya ushoga yanazidi kuongezeka. Unaweza ukashangaa na ukadhani pengine kwamba ile vita iliyokuwa inapiganwa wakati wa Musa, wakati wa Yesu, wa kukiua kizazi cha kiume, ukadhani ilishia hapo. Hapana. Adui anainua mipango mipya kila siku. Na leo hii utashangaa habari za ushoga zimeinuka. Habari za ushoga zimeinuka. Kinatafutwa nini? Kinatafuta kizazi cha kiume. Ili iweje? Ili hatima ya mwanadamu ipotee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa natamani uelewe somo hili ili usimame kwenye nafasi ambayo Mungu amekuumbia kuja kufanya. Kwa hiyo tutajifunza mambo machache siku ya leo. Tutaona ni namna gani basi unaweza ukatambua kusudi lako ili uifikie hiyo hatima ambayo Mungu amekuumbia. Ni namna gani ambayo inaweza ikakusaidia kutambua kusudi lako. Namba moja tusomee kutoka kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka pale mstari wa 5. Anzia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, unaweza kuanzia mstari wa 5 pale. Karibu atakayepata.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Yeremia, na kwenye hiki kipengele kinachofuata tunaangalia unatambuaje hilo kusudi. Kuna watu wako hapa anasema sasa hiyo hatima mimi natambuaje? Hilo kusudi ambalo nimeumbiwa, hiyo kazi niliyoumbiwa, mimi ninaitambua vipi? Kitu cha kwanza kitakachokusaidia ni Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliyetuumba. Kama ametuumba, anayo maelekezo yote kuhusu sisi. Kwa hiyo kitu kitakachokusaidia ni kurudi kwake na kuomba ili yeye akusaidie kuelewa ya kwamba alikuwekea kitu gani ndani yako. Kwenye hichi kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 unaona, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Hapa Mungu mwenyewe anamuelezea Yeremia. Lakini wakati anapomwelezea Yeremia juu ya kusudi lake, Yeremia akijiangalia anasema, mimi ninakuwaje huyo nabii wa mataifa? Mimi ninakuwaje huyo mtu nitakayesimama juu ya mataifa yote? Mbona kuna manabii wengi? Wakati huo Yeremia ni mdogo, lakini kuna manabii ambao wanajulikana. Ni kama sasa hivi unaambiwa wewe nimekuweka kuwa kiongozi. Ukijiangalia kwanza ni maskini, ukijiangalia hauelewi, na unawaona viongozi wengine wana nguvu. Unasema itawezekanaje? Yeremia anajitetea, anasema ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Anaposema mimi ni mtoto, anatafsiri kwa namna kwamba ule udhaifu anaouona. Lakini Mungu hatazami jinsi wewe unavyojitazama. Yaani Mungu akikuona wewe anaona taifa. Mungu akikuona wewe anaona ukuu ndani yako. Mungu akikuona wewe anaona ukiinuliwa katika viwango vikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni maombi yangu kwamba Mungu akusaidie macho yako ya rohoni yafunguke, ujione wewe ni nani, kwa sababu usipojiona wewe ni nani, adui atakutangulia kujua wewe ni nani. Na kisha kutangulia kujua, hapo ndipo vita inapoanzia na kuharibu hatima ya mtu kunakoanzia. Leo hii kuna watu wana watoto. Wangapi wana watoto mahali hapa? Ni wazazi. Ni mzazi lakini hawezi kujua kwamba huyu mtoto wangu ni nani, na anaona ni kawaida. Wakati enzi za kina tunawaona wanawake wengi hapa ambao walikuwa ni wacha Mungu na wana nguvu ya Mungu, wao waliweza kujua kwamba wamebeba kitu gani. Kama mwanamke unatakiwa ujue kabla hujamzaa mtoto, ujue huyu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi kuanzia siku ya leo nakupa kazi. Simama kwa ajili ya hatima ya mtoto wako. Tambua Mungu ameweka nini ndani ya huyu mtoto, ili adui asikutangulie kujua kitu kilichoko ndani ya mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachokusaidia kutambua kusudi ni Mungu mwenyewe. Mungu atakujulisha. Kama wewe ni mwanamke, atakwambia umebeba nini ndani yako. Tunamwona mama yake Samsoni, Mungu anamwambia ya kwamba wewe huyu mtu unayekwenda kumzaa atakuwa ni mnadhiri wa Bwana, ataishi maisha haya na maisha haya, kazi yake itakuwa ni kuwaokoa watoto wangu, kuwaokoa taifa langu. Lakini tunaona kwa habari ya maisha ya Yesu anavyozaliwa, maelekezo yanapewa, anapewa mama yake hadi jina la kumuita yule mtoto. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kusaidia kuweza kutambua kusudi ni Mungu mwenyewe. Kitu cha pili ni vitu gani ambavyo unapenda? Passion yako ni nini? Unapenda kufanya nini? Unapenda kuimba? Unapenda kuomba? Unapenda kuwashauri watu? Unapenda kufanya kitu gani ambacho uko tayari kukifanya hata kwa muda wako wa ziada? Ni vitu gani ambavyo unapenda? Hata kama ni mtoto, muangalie anapenda kufanya vitu gani. Kuna mtoto mmoja nilikutana nao, nikikutana na watoto huwa napenda kuongea nao. Yuko darasa la 3. Nilimuuliza, wewe unapenda kufanya nini? Akaniambia, mimi, yule mtoto mzazi wake alikufa akiwa mdogo, alifariki baba yake, kwa hiyo anaishi na mama yake. Nikamuuliza, unapenda kufanya nini? Akaniambia, mimi napenda kuangalia watoto. Nikamuuliza tena, kwa nini unapenda kuangalia watoto? Na ni kitu gani hasa ambacho kinakuumiza ndani ya moyo wako? Akasema, mimi naumia nikiona wale watoto Hawana maisha mazuri, wanahangaika, wengine wako labda huko kwenye hivyo vituo vingine. Mimi sipendi kuona hivyo. Nikamuuliza swali lingine, kama ningekupa pesa, nikakupa pesa nyingi, ungeenda kufanya nini kwa ajili ya watoto? Akasema yani ningewasaidia waweze kupata maisha mazuri, kwa sababu sipendi kuona wale wanaishi hivyo. Na huyo ni mtoto darasa la ngapi? Mtoto darasa la ngapi? La tatu. Ananiambia vile. Kwa hiyo nikagundua huyu mtoto ndani yake kuna kitu ambacho Mungu anampa, na pengine akikua mzazi wake akimsaidia kuelewa na kuchanganua vizuri, ataweza kusimama kwenye ile nafasi. Kwa hiyo kitu kitakachokusaidia kutambua hilo kusudi ni vitu vile ambavyo unapenda. Sio unapenda kula, eti unapenda kuvaa, unasema ni kusudi. Hapana. Kitu gani cha kujenga kinachowajenga wengine unachopenda wewe kufanya. Lakini njia ya tatu ya kukusaidia kutambua kusudi ni maumivu, pain, maumivu. Ni kitu gani ukikitazama kwenye familia yako kinakuumiza? Unasema kama ningekuwa na uwezo ningekibadilisha. Hata hapa kanisani ukiangalia unasema ni kama ningekuwa na uwezo, yani ningeongeza jengo lingine hapa. Yani kila wakati ukija unaumia ndani yako, unasikia mzigo kwamba yani nina mzigo, natamani ningefanya hichi kitu, natamani kufanya hichi kitu. Au wakati mwingine unafanya hata kama sio kwa viwango vikubwa, lakini una maumivu ndani yako ambayo yanakusukuma kuweza kufanya kile kitu. Kwa hiyo njia ya tatu ya kusaidia ni ile pain, maumivu. Kitu ambacho unapata mzigo nacho, unatamani ungeweza kukibadilisha. Hiyo ni njia tatu ambayo itakusaidia. Kwa mfano kama huyu mtoto, unaona anavyomuuliza yeye anachukia kuona wale watoto hawana maisha mazuri, anachukia kuwaona wale watoto hawana matunzo, anachukia kuwaona wanaishi maisha ambayo sio mazuri, hawaendi shule, anachukia. Ni pain, ni maumivu. Lakini wakati mwingine anachukia kwa sababu gani? Amepitia yale maisha, amefiwa na mzazi wake, anaona basi mimi siwezi kubadilisha kingine, lakini natamani ningeweza kufanya kwa wengine. Lakini kitu cha nne kitakachokusaidia kujua kusudi ni potential au uwezo ulionao. Wewe una uwezo gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una uwezo gani? Hebu muulize jirani yako, muulize wewe una uwezo gani? Ana uwezo gani? Mjibu, muulize afu akujibu. Muulize. Mmepata majibu? Mmepata majibu? Hamjapata? Wangapi wamejibiwa? Muulize tena. Muulize wewe una uwezo gani? Unaweza kufanya nini kwa wepesi? Unaweza kufanya nini kwa ubora? Yaani mimi nikisimama kuimba, yani ninaimba mpaka watu wanasema yes, uwezo wangu. Mimi nikisimama kwenye maombi, yani ninaweza kuimba. Mimi nikisimama kwenye kuchora ninaweza. Nikisimama kwenye kusimamia ninaweza. Wewe una uwezo gani? Muulize rafiki yako. Amekujibu? Be? Be? Hajakujibu? Okay, ngoja nibadilishe swali. Wewe mwenyewe una uwezo gani? Natamani wapate hata watu watatu. Mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu, mimi sio mwinjilisti. Natamani wapate hata watu watatu. Wewe una uwezo gani? Ukijiangalia unasema mimi naweza kufanya kitu fulani. Una uwezo gani? Okay, wow, karibu. Nisaidie mic.
Mimi nina uwezo wa kushauri.
Wow, asante sana. Ni kitu gani ambacho kinakuumiza pengine ukiona labda, yaani kitu gani kinakuumiza, yaani unasema hiki hakiko sawa, kupitia hicho hicho ulicho nacho. Unasema yaani ningetamani nifanye hivi, ningetamani nifanye hivi. Unatamani zaidi kuwashauri watu gani na kwenye eneo gani?
Sana sana
Sana sana unapenda kuwashauri watu wa namna gani?
Labda kwa upande kama wa ndoa na wazazi, wale ambao labda hawapendi kufanya kazi na labda wanapenda kusukumwa na wanawake ovyo ovyo, na wale ambao wanaishi kwenye ndoa lakini labda wake zao hawazitendei haki ipasavyo.
Wow. Asanteni sana. Makofi kwake jamani. Mwingine uwezo wake ni upi? Mwingine? Mwingine? Wow.
Bwana Yesu asifiwe.
Bye.
Mimi naamini hakuna ambaye ni mtupu, ila wengine tu hawezi kuongea. Mimi ninao uwezo wa kufundisha.
Hii iko vizuri. Amen. Unapenda zaidi kufundisha nini?
Kuanzia kwenye elimu ya kiroho na kimwili pia.
Iko general sana. Unapenda kufundisha nini? Topiki mbili ambazo unasema nikipewa dakika mbili nitamfundisha mtu.
Nikipewa dakika 2 nitamhubiri mtu kuokoka.
Amen. Makofi kwa ajili yake. Okay. Ukipewa dakika mbili zungumza chochote, utazungumza kuhusu nini? Ambacho ndani yako unasikia kupenda, unasikia kukosa amani ukikisema au hata ukikifanya au hata uwezo wako. Mwingine?
Mimi napenda na uwezo niwe na uwezo wa kuabudu Mungu, niwe na kuhubiri Mungu na kufundisha neno la Mungu.
Kufundisha neno la Mungu kwenye maeneo gani? Kufundisha neno la Mungu kwenye eneo gani?
Yaani kwenye eneo watu wajue kumwabudu Mungu, kusifu Mungu vizuri, waende katika njia sahihi ya kwenda katika mlango ulio mwembamba wa kufika mbinguni.
Wow. Makofi mengi kwa ajili yake. Amen. Mwingine? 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 Uwezo wako ni upi? Au kitu gani ambacho ukipewa hata muda mfupi au unasema kama ningekuwa na uwezo ningekifanya, ni kipi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kuomba.
Unapenda kuombea nini? Ukipewa dakika mbili ombea hapa mbele. Ungependa kuombea nini?
Mimi napenda kuomba, kuombea watu wanaoteseka, kuombea wagonjwa, nimuone mgonjwa anaumwa, nimwombee.
Amen. Mungu akubariki sana. Mtu mwingine? Mtu mwingine? Mwingine? Okay.
Mimi kitu ninachopenda sana na kitu kinachoniuma kuona watoto wadogo wanaoana wanapendana, baadaye miezi miwili, miaka miwili ndoa yao inaharibika. Yaani hicho kipengele kinaniuma, nataka yaani nikikutana nao au mtu akiniita kunishirikisha, kwa kweli nahakikisha wanarudiana.
Wow.
Uwezo huo ninao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea kuelewa hapo juu ya uwezo na namna ya kutambua kusudi. Tunaelewana hapo? Unaweza ukaona kwamba huyu amesema ni mwalimu, lakini ukimuuliza mwalimu wa nini, anataka watu waokoke. Huyu na yeye mwenyewe anafundisha, lakini anatamani nini? Watu wasiachane. Amepewa mzigo kwenye eneo la ndoa. Mwingine eneo gani? Kuabudu na kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nyote mnaweza mkawa ni walimu, lakini katika maeneo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukishatambua hilo, hautadharau ulicho nacho. Wanaweza wakawepo walimu wengi sana, wanaweza wakawepo waimbaji wengi sana, lakini ukisimama wewe una eneo lako la utofauti ambalo unaweza ukafanya na ukawasaidia wengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuna mwingine anatamani kushare na sisi kwamba mimi ninapenda nini na nina uwezo gani? Kuna mwingine angependa kutushirikisha? Okay. Naomba mtu anisaidie.
Mimi natamani hili zoezi, kama una mtoto wako, anza kujua kuhusu huyo mtoto wako. Itakusaidia. Kuna watu wengi sana tunahangaika, sometimes unaweza ukahangaika kwa sababu mzazi hakujua kilichoko ndani yako. Alikuwa anaona unapenda kuchora, lakini baadaye anakwambia hapana, wewe nenda ukasomee kitu fulani bwana. Kasomee ualimu. Wakati anajua kabisa kuna kitu ulikuwa unapenda huku chini, lakini kwa sababu haelewi, basi anakupeleka kwenye professional nyingine. Baadaye unasomea kila kitu na baadaye unakiacha, unarudi kwenye kazi yako, kwa sababu kusudi halitakupa kutulia. Yaani unaweza ukasoma hata miaka mingi, lakini kwenye kusudi utarudi tu, kwa sababu hautakuwa na amani, hautakuwa na furaha, hautasikia ile kuridhika ndani yako, hautasikia kubarikiwa ndani yako, hata kama una kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana utushirikishe.
Amina. Mimi napenda kuhoji.
Wow.
Kila mambo yamekaa usiku huwa nahoji.
Wow.
Lakini pili, napenda kusimamia kwamba kama jambo limepangwa kufanyika hivi, ningetamani nataka lifanyike kama lilivyopangwa. Asante.
Wow. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba tuna hazina kubwa sana ya watu kama wakisimama kwenye nafasi zao. Kama kila mtu akasimama kwenye nafasi zao. Kwa mfano hata hivi tulivyosimama, kuna mwingine, watu wachache tu wamezungumza kama watano, lakini kuna ambaye ameshazungumza kuhusu kusifu na kuabudu. Huyo mtu akipewa nafasi atahakikisha sifa na kuabudu vinaenda kama Mungu anavyokusudia. Kuna mwingine anatamani kufundisha, huyo atahakikisha watu wanaokoka. Kuna mwingine anafundisha eneo la ndoa, huyo atahakikisha na washauri watu wasiachane, wasimame kwenye ndoa. Akisimama kwenye ndoa watasimama hata kwenye kanisa. Lakini kuna mwingine anapenda kusimamia, anapenda kuhoji, kwa nini huu mpango wa kanisa haujatimilika, kwa nini hichi? Huyo naye akisimama kwenye kanisa, hiyo mipango inaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa unaona kwamba uwezo wa watu huo wakiweza kusimama sawa sawa, kuna mambo mengi sana yanaenda, kama ni kwenye taasisi, kama ni kwenye kanisa, kama ni kwenye jamii, hata kwenye taifa. Changamoto inakuja pale wale watu hawafanyi hivyo vitu. Ndio maana unaona mtu mwingine anaweza kusema, ah, mimi ni mwimbaji, lakini hataki watu wengine waimbe. Anadhani watamovercome pengine au pengine watamfanya asijulikane. Hapana, kila mtu ana eneo lake. Nyote mnaweza mkafanya vile vile, lakini kila mtu ana eneo lake. Sote tutafundisha, lakini mimi nitafundisha kusudi. Ndio kitu nachowiwa. Mwingine atafundisha kusudi hilo hilo, mwalimu amemaliza hapa, lakini yeye jina tu. Mwingine atafundisha hata kesho, mwingine atakuja, lakini atafundisha kitu kingine. Hivyo ndivyo Mungu alivyotugawia kwa namna tofauti, ili tukiunganisha hizo nguvu tusimame kutimiliza mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine anatamani kushare na sisi kila anapenda. Ningetamani kumsikia mtoto. Watoto kama wako hapa, watoto wanaosoma sekondari, nyie mnapenda kufanya nini? Watoto, nyosheni mikono. Hawa naona ni wakubwa kidogo. Okay? Wewe unapenda kufanya nini? Ni kitu gani unachukia sana kuona? Yaani unachukia, yaani unasema hivi, kwa nini hao wanafanya hivi? Ni kitu gani? Ungekuwa unaweza ungekibadilisha.
Wakiwa
Wakiwa wanagombana, watu gani?
wanafunzi shuleni.
Okay, sawa sawa. Nyumbani huko au kwenye jamii? Tumemwelewa? Yeye hapendi kuona watu wanagombana. Anapenda watu waishi kwa amani. Ukiwaona watu wanagombana huwa unafanya nini? Unatamani kufanya nini?
Kuanzisha
Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Kwa hiyo huyu hata kwenye familia yake hatamani kuona watu wanagombana, hata kwenye jamii hatamani. Mtoto mwingine, somo linaisha hivyo kwa siku ya leo. Wewe unapenda kufanya nini au haupendi kuona nini kwenye jamii au kanisani? Watoto anateseka. Ningekupatia hela, kama ningekupa hela nyingi sana, ungefanya nini? Ungewasaidia kufanya nini? Ongelea hapa hivi. Okay? Ungefanya nini? Wow, Bwana Yesu asifiwe. Tumemsikia?
Tumemsikia yeye hataki kuona watoto wanateseka. Angekuwa na hela angewasaidia wasiishi maisha magumu, ila ile hapendi migogoro. Tunaona kwa unaweza ukadhani ni mdogo kwamba pengine haelewi chochote, ila kile kitu ambacho kiko ndani yake kipo kinapiga kelele. Akipata malezi sahihi atamsaidia kuishi kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto mwingine anatamani kushare na sisi? Huyu hapo. Okay. Wewe unapenda kufanya nini? Haupendi kuona nini kwenye jamii? Ungekuwa na uwezo ungefanya nini? Unapenda kuchora. Okay, ni kitu gani ambacho hupendi kuona kwenye jamii? Au ungekuwa na pesa nyingi sana ungefanya nini? Hicho ni cha kwanza. Cha pili? Cha pili. Cha tatu? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumemsikia, tumewasikia watoto wetu. Kwa hiyo watoto wana vitu ndani yao. Kila kitu ambacho Mungu amewapa kiko ndani yao. Kwa hiyo natamani kuanzia siku ya leo anza kumfuatilia mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nipokee maswali kwa dakika kadhaa zilizobaki. Kwa dakika 3 tu.